Français. Mbona mnaendaka kwa masomo wafundishake français? Ah, mkisomee masomo mkitende balimu. Hmm? Mkitende kwa masomo Kiswahili, eh? Kiswahili nose na français chichi. Bonjour. Comment allez-vous? Vous allez bien? Oui? Sasa mnajua kisi tutafanya, kila mtu atasema jina yake. Eh? Vile mie niwaambie kwa jina yangu Mama Mireille. Mseme nyote Mama Mireille. Mireille Mitamba. Eh, ndio jina yangu. Mimi ndio Mama Mireille Mitamba na Manjoko. Ili ane chini. Sawa? Tutaanza majina basi. Jina lako nani dada? Onje Suzana cha kupewa. Uko msomo la ngapi? La tatu. Uko na miaka ngapi? Uko na miaka? Uko miaka 4. Uko msomo la tatu. Ah, okay. Na wewe leo chini beni. Eh? Angali mdogo, msimcheke, angali mdogo. Jina lako nani? Hajasema. Na wewe jina lako nani? Jina lako Neema. Uko msomo la ngapi? La pili. Uko na miaka ngapi? Uko na miaka 8. Sawa. Na wewe? Wakati. Ndio jina lako? Eh, uko msomo la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Na uko na miaka ngapi? Uko na miaka 9, uko msomo la kwanza. Sasa jua nina kuanzaka mbele masomo. Hmm? Ungali utaniambia si vile si wawili tu. Na wewe jina lako nani? Uko msomo la ngapi? Na miaka ngapi? Uko na miaka 7. Sawa kabisa. Na wewe? Bwa Ele. Uko na miaka ngapi? 8. Na uko msomo la ngapi? La tatu. Sawa kabisa. Na wewe dada? Okonewa. Uko msomo la ngapi? La tatu. Uko na miaka ngapi? Uko na miaka 10. Sawa. Kwa jificha kaka. Na wewe jina lako nani? Mameli. Mameya. Uko na miaka ngapi? Uko msomo la pili. Sawa. Na wewe? Ndio jina lako Makiambe. Uko msomo la ngapi? Na miaka? Eh. Na wewe? Leo jina lako nani? Beni? Mfarije Kiochi. Uko na miaka ngapi? Yake life? 7. Okay, uko msomo la ngapi? Somo la pili. Yeah. Na wewe? Kupeka Lenga. Uko na miaka ngapi? Eh. Hapo kukwambia kama miaka yako? Uko msomo la ngapi? La tano. Haujui uko na miaka ngapi? 5, 10, 7? Haujui? Okay. Na wewe?
Silva.
Nani?
Silva.
Silva. Uko na miaka ngapi?
10.
10. Uko msomo la ngapi?
La kwanza.
Somo la kwanza. Joni akuanza kama somo mbele. Eh, baba. Haujui? Eh? Ulikuwa mgonjwa? Mm. Na wewe? Kala bidadu. Jina lako nani dada?
Jali.
Jali. Uko msomo la ngapi?
Kwanza.
Ah, uko na miaka ngapi? Uko na miaka 10. Ndio nami umi. Mm.
Okay, tunafurahi sana. Mimi nafurahi sana kubaona. Bamwa nilibonaka kumapicha lakini haiko bot. Mimi nafurahi kubaona kabisa. Mungu awabariki sana. Mkaze masomo ni ya maana sana sana sana. Mtaanza kusoma Francais sana. Juu watu bamingi bajoke Kiswahili. Tuko na mipango moya siku fulani tutaangalia vya kufanya pamoja na nyie ili tuendeleshe bubembe yetu, ili batoto bakwe bakufurahi, ili batoto bafanye vya mzuri. Juu kesho inji ya Kongo ya kesho ni batoto, na batoto wanapaswa kuwa vizuri sana sana. Mnajua Yesu? Yesu ndio Mungu, ndio baba yetu shi wote. Mnajua mko Bakristo nyi wote? Mko Waislamu hapa? Mnamjua Yesu? Mnaendaka kukanisa? Mukaze Yesu, nasema Yesu anapendaka watoto sana. Sijui kama mnajua wimbo mwa nani anapenda watoto. Amujue? Ye, tuimbe basi. Nani anapenda watoto? Yesu, Yesu, Yesu alikufa.
Kuondoa makosa. Yesu anapenda watoto.
Amena. Yesu anapenda watoto. Nilikuwa naimba wimbo niko mtoto. Na hii miaka tulikuwa tunaimba mwekole dimanche. Mimi nafurahi kuona na nyie mnajua hii wimbo. Yesu alikufa kwa mti juu ya watoto, juu ya mama, juu yetu shie wote. Hata kama mama amekwisha kuenda wala baba, tujue kama tuko na Yesu ndio mzazi mkubwa. Sawa? Donc mimi nafurahi sana tuko ba mama batatu. Msikie mzuri. Tuko ba mama batatu. Mimi jina langu nisema ni nani? Mama Mireille, msiko naniita Mireille tu. Mko sasa Mama Mireille, unaweza ita Mama Mireille Mitamba. Tuko na mama yetu mwingine Mama Josephine naye Mitamba ni majina yangu. Na tuko na mwingine Mama Julie Masongezi. Sasa tulikuwa na mawazo zamani zamani kabisa ya kusaidia batoto, juu tunapendaka batoto, juu mama na batoto inakuwaka mzuri sana. Juu tukasema tutafanya kitu tusaidie batoto yetu. Lakini kwa hizi masiku tutajikaza tufanye tutaweza kuwasaidia na muko kule kwenye muko, si vile mubaki kwanza kule kwenye muko, mkuwe batoto bapole, batoto batulivu, kisha baadaye tutaangalia wenye mnasikia gisi vitu vitaendelea mbele. Tulitafuta zawadi ya Noeli yenye tuko batatu, lakini kutakuko wengine wenye siataja hapa. Jina ya association yetu inasema AEDFI, maana iko abri. Si mnaona abri? Si mnaona hapa tuko chini ya mti.
Ndiyo.
Kule kuko jua ya mingi, kule kuna yala jua, lakini tunasema tubakie hapa juu ya nini? Kukivuli. Inaonyesha bien kabisa hii. Tuko chini ya kivuli. Tunasikia kahewa kazuri kanakuya, manake bien sana. Manake njo abri, iko sa vile chini ya parapluie, mvua ikinyesha unajificha chini ya parapluie. Abri pour enfants. Manake kivuli kwa watoto benye biko na shida fulani, wala benye biko na magumu fulani, benye biko na matatizo fulani, unaona en détresse de Fizi Itombwe, batoto ya Fizi Itombwe. Tunaanza hivi na nyie hivyo, lakini tutaenda mafasi ya mingi mufizi yote. Si vile? Njo vile vraiment muendelee kuombea hivi vitu viendelee salama. Sasa nitulete uzawadi budogo, tutapima kubugabula na baadaye tutawapatia kabunga kadogo kadogo, si vile tutaenda koroga bui kumakwenu. Ndapima kujaribu, lakini migulu yenu sijui kama vitaenea. Sijui kama vitaenea.
Yeah, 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 yeah. Ils sont là. Venez tout le monde, Venez, venez chanter, venez, mes enfants sont arrivés.